Za kimichezo niko na my brother Jabiri. Kaka, uko poa?
Unaweza ukamalizia tu Jabiri Simba.
Jabiri Simba.
Baada ya kutoka kuitwa Jabiri Musa, nikaja Jabiri Simba kutokana na usajili unaofanyika mwaka huu. Hata nikibadilisha jina sitapata aibu kabisa.
Usajili unaofanyika Na huu unaosemekana nyie mnapokonywa pokonywa wachezaji kila siku.
Ni mkubwa mno. Na sisi tunapokonya pokonya watu vile vile, si ndio?
Na mnafukuza fukuza wachezaji.
Na wao si wanafukuza watu vile vile. Unajua tatizo ni kwamba Tanzania kuna timu mbili ambazo washabiki wake wengi hawana weledi na washabiki wake wengi wana weledi. Kwa hiyo tukikutana na washabiki ambao tuna weledi, tunachakata ule mpira. Na tukikutana na washabiki ambao hawana weledi, wachakati mpira. Kwa mimi binafsi, Yanga na play part yake, Simba na play part yake. Kikubwa tukutane kwenye pichi, si ndio maana yake ukipata bahati ya kunifunga na mimi nikikufunga, maisha mengine yanaendelea. Lakini ingekuwa tuna discipline washabiki wa mpira wa Tanzania kwenye mpira wa miguu, tungeangalia vilabu vyetu zaidi mashindano ya kimataifa. Ndio tungeangalia huko. Lakini unakuta wenzetu washabiki wa Yanga wanaangalia zaidi kwenye ligi, sisi tunaangalia zaidi kwenye kimataifa, tuweze kuweka katika nafasi nzuri ili tuweze kufanya vizuri. Na ndio maana ukimkuta tajiri Mo Dewji, bilionea huyu, yeye akizungumza katika hoja zake nyingi anakuambia nataka Simba iwe ya 4 barani Afrika, iwe ya 5, nataka Simba ichukue kombe la Afrika. Uje kumsikia Mo Dewji anaongelea ligi, sababu anajua ligi ni kiwakilishi cha kwenda kucheza mashindano ya kimataifa. Na sasa hivi bahati nzuri Simba ashachoka njia. Ukishika nafasi ya 4 unaenda kimataifa, nafasi ya pili unaenda kimataifa. Sio lazima uwe na kombe. Kombe ni heshima tu ambayo inakuja kukujengea katika klabu yako, na hiyo heshima mara nyingi sana inakuja kubomolewa na fedha.
Jabiri, wana Simba wenzako wengi wameumizwa zaidi na kuondoka kwa Valentino Nouma pamoja na Debora Fernandes Mavambo. Kwako wewe nahitaji kusikia comment yako.
Mimi nitaumizwa pale endapo Simba ataletea tofauti chini ya wachezaji kama wale, kama zaidi ya wale ndio nitaumia.
Au mwenye kiwango chini ya Mavambo.
Lakini kwa sasa, kwa sababu najua wanaokuja ni zaidi ya kina Mavambo, wangeteseka tu kukaa pale. Kwa hiyo ndio maana unakuta mimi siumii na enjoy tu. Kwa hiyo viongozi wakifanya kazi yao mimi naiheshimu. Wao ndio mara nyingi sana tumewachagua wawe na saini fee ambayo inaweza kumtoa mchezaji mwingine na kumleta mwingine. Lakini mimi nina imani kwa kamati ya usajili ambayo ninayo ikiongozwa na Sisi Magoli haijawahi kukosea hata siku moja. Wanaokuja ni zaidi ya hao waliotoka, kwa sababu leo hii kuna mtu ambaye leo anaweza akapima afya fullback namba 3 ya timu ya taifa ya kwao mwanzo mwisho, si ndio maana yake? Huyo halili, umeelewa? Mechi akifungwa halii, akipatia pia anafurahi zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kusubiri viongozi waifanyie kazi na tutambulishie sisi washabiki tuweze kupata wachezaji bora, sababu kuna sehemu unaweza ukawapongeza viongozi wa Simba na kuna sehemu unaweza ukawapa nafasi kubwa ya kuendelea kudumu ndani ya klabu ya Simba. Mfano, wamekuja kumtoa mtu ambaye anaweza akalia mara kwa mara, sababu haiwezekani mchezaji unafungwa wewe unalia. Maana yake viongozi wa Simba wameangalia hilo, tupunguze wachezaji ambao wanaweza kalia ndani ya pitch.
Sio kwamba pesa mmeshindwa kurenew mikataba ya watu kaka.
Hatumepunguza wachezaji wanaolialia. Ukiangalia Simba ni mtu ambaye amelia kama mara mbili, si ndio maana yake? Kwa hiyo akipungua, maana yake tunapata wachezaji ambao tukifungwa tunaumia kwa njia ya nini? Ya kuweza kulifanyia kazi ile swala, sio unalia. Kwa hiyo hapa viongozi nimewapongeza kwa hili, ni jambo jema.
Zungumzia swala la muunganiko.
Muunganiko maana yake ya uchezi sasa hivi, muunganiko unacheza pale endapo timu inahitaji matokeo ya jumla, lakini sio kama inahitaji kushindana kwenye pitch, muunganiko unaopata. Kwa hiyo mimi nina imani wachezaji ambao wanakuja wakiongeza nyama, tunaenda kufika nchi ya ahadi, kwa sababu namba 9 mfano una Mablu, utasema huyu kwa anahitaji muunganiko. Namba 10 una Faisali, anahitaji muunganiko huyu, si ndio maana yake? Namba 8 una Chazi ya Ua, kuna muunganiko hapa. Namba 6 una mtu mmoja ambaye anaitwa Kamara kutoka pale Wydad, ana muunganiko huyu. Ni ngumu sana. Kwa mimi nina imani tu kwamba tusubiri jinsi gani Simba anatangaza wachezaji ambao wanakuja. Hata wenyewe walikuwa wanapiga piga kelele hao wenzetu wana Simba ambao hauelewi uongozi. Kesho kutwa watu watakaa kimya baada ya kutambulisha baadhi ya wachezaji. Unajua kuna wana Simba aina mbili. Kuna wana Simba ambao wana miamko na wana Simba ambao tunauliza miamko ya wenzetu. Kwa sisi wakina Jabiri tunauliza miamko ya wana Simba ambao hawafuatilii na hawataki kufuatilia, ndio tunawatuliza kupitia media hizi ili nao wajue kumbe kuna wana Simba wenzao ambao wanajua na wanastahili kubakia katika mpira wa miguu na kuongelea mpira. Kwa hiyo ndio hicho ambacho mimi nakiona. Kwa hiyo neno muunganiko itategemea na asilia, itarudi pale pale. Nina imani hii ni pressure tu ndogo ndogo ambazo tukaikabili. Na ndio maana unaona baadhi ya matawi yanaitisha press, yakiitisha press hajui maana ya press. Yanaitisha press kwa sababu ya kuwajibu wenzao. Sisi wengine tunaitisha press kwa sababu ya kufafanua yale ambayo hayastahili kwenye mpira ili yabakie maneno ya nini? Ya mpira wa miguu na maneno ya kuongoza viongozi. Ndio tofauti wetu sisi na wao. Ndio maana unaona sisi asilimia 90 ameongea Kilimsomi hapa. Hajamjibu shabiki mwenzake mwingine kwa sababu anajua ni haki yake kuongea, sema anaongelea wapi na anaongea nini. Bali kikubwa zaidi ni kufafanua zile hoja za washabiki wenzako. Kama zikikuwa zimepepeswa unakuja kuziweka sawa. Mfano, mimi nilisema baadhi ya wanachama wa klabu ya Simba wakiongea kwenye media wanatangaza sisi ni wanachama, wanatoa kadi za ushabiki. Sasa wenzangu Wa Mwembe Yanga wamepokea vibaya, wakajua nimewaambia hawana kadi. Sasa mimi ndio mchunguzi wa kadi au ndio mwenyekiti wa wanachama wa kadi Tanzania? Hapana, bali tu vile viswahili nilivyotumia mimi hawajajua kufafanua, lakini kwa sababu ni wepesi kuhukumu na ni wepesi kuamua, wameshindwa kunielewa, ndio maana tumeshindwa kuimba wimbo mmoja. Lakini wale wanaojua ni washabiki wenzangu, na kama ni wanachama wa Simba waendelee kuwa wanachama wa Simba, kama ni washabiki wa Simba waendelee kuwa washabiki wa Simba, kwa sababu mimi nina imani ukiwa shabiki wa Simba una play part yako, ukiwa mwanachama una play part yako. Hivi mfano kwenye uchaguzi uliopita wanachama wa klabu Simba si wamemchagua Mangungu? Alafu leo wamemchagua Mangungu wewe, alafu leo useme simtaki. Wa kwanza kupigwa mawe ni nani? Ni wewe mwanachama ambaye umemchagua nani? Mangungu. Anafuata ni Mangungu, lakini unasema tu simtaki, umemchagua kwa sababu gani? Sasa ukiona mwanachama huyo hujua hajapiga kura, ukiona mwanachama huyo hajui haki zake za msingi. Sasa mwisho wa siku anakuja kuibuka sasa hivi. Na hii kofia kujitangazia wanachama tungeiacha kwanza, tukaingia katika kufocus na timu yetu jinsi inahitaji nini na viongozi wetu tuwaongezee nini. Sababu sasa hivi tunaumia ni sisi mtaani kwa ajili ya maneno kupeana huku na huku, sio viongozi, si ndio? Sasa viongozi tukaendelea tukiwapeleka lesi tukisema hawafai, nani ataijenga Simba? Nani ambaye atatutengenezea, atatuletea Elia Mpanzu wakaa kama sita? Nani ambaye ataangalia upepo ambao umepita Yanga tuje tuuzimishe kwa sasa hivi? Sababu kaa ukijua Yanga anakimbiza mwizi wakiwa nyuma wameacha mlango wazi, Yanga afika. Unaenda kumsajili mchezaji B moja. Umeelewa? Alafu una Pacome ameweza mkataba, una Max ameweza mkataba, una mtu mmoja ambaye wanamuita Jobu ameweza mkataba. Ni wachezaji ambao wanahitaji kuongezewa. Mwisho wa siku ni kwamba baadaye hawa watu watakuja kutaka mahitaji makubwa nayo kama uliompa yule wa kwanza. Alafu ukae ukijua, ndio maana mimi nasemaga viongozi wa Yanga na washabiki wa Yanga ni darasa la saba, hawawazi mambo makubwa. Kwa sababu gani? Huwezi ukasajili wachezaji bila kuwa na kocha. Leo hii unaleta wachezaji pale wanaonekana kina Zimbwe ambao wanalia uwanjani. Sasa baadaye kocha akija akisema sitaki mchezaji akulialia, nani kapata hasara? Maana yake kupata hasara nani? Wewe kiongozi.
Lakini pengine kama unakumbuka pia Ali Shabani kama kwenye moja ya mahojiano yake aliwahi kusema kwamba kocha tayari wanaye, lakini hawataki kumuexpose ama kumtambulisha kwa watu kwa sababu ya kuepusha hizo pressure za kuanza kusema wao kocha ana kiwango kidogo, kocha hawataki kutaka hivyo vitu. Kocha wanaye mpaka hivi sasa.
Na kwanza ukae ukijua Ally Kamwe sio msemaji wa mpira wa miguu, ni msemaji wa vyama vya siasa au vikundi vya mtaani, ndio msemaji Ally Kamwe. Hakuna msemaji wa design ile blaza. Unajipa majina, unakataa jina la baba yako, unajipa jina la wachezaji.
Lakini yule ni afisa habari wa Young Africans.
Wewe una akili kweli? Uko sawa? Labda hii neno la kutumia akili ataliona zito, atanitafuta kwa sababu ni mdogo wangu. Lakini akae kujua tunamwambia uhalisia ambao upo. Na hatuna lengo kwamba aharibu. Yule sio msemaji wa klabu ya mpira wa miguu, ni msemaji wa vikundi au timu ya kisiasa au nani chama cha kisiasa. Msemaji wa mpira wa miguu Tanzania nzima ni Ahmed Ally peke yake, kwa sababu yeye haongelei ya wenzake, anaongelea ya kwake. Ahmed Ally toka aje Simba hajawahi kujipa jina la mchezaji, hajawahi kujipa jina la watu wengine, anataja majina yake mwenyewe. Kwa hiyo Ally Kamwe mimi akiongea naona kama vile ameongea mtu ambaye msemaji wa vikundi vya mtaani au chama cha kisiasa. Ndio maneno ambayo Ally Kamwe aliongea. Kwa hiyo ukinukuu Ally Kamwe kaongelea kimpira, mimi binafsi nakataa kabisa kutokana na mazingira ya nini aliyokuwa nayo ambaye anazungumzia mpira miguu. Hakuna msemaji duniani anaenda kusupport majina ya wachezaji yawe ndio babake mzazi, ashindwe yeye mwenyewe kuzungumza kutaja jina la babake, maana yake huyo sio msemaji. Kwa hiyo maneno yake aliongelea akiwa anaongelea kikundi, si ndio? Maana ameongelea akiwa anaongelea chama cha siasa. Yana vita, yana haki, lakini maneno ya mpira hayako vile blasa.
Unafikiri ni kwa nini wachezaji wengi ambao wanahitajika na Yanga ama wanasajiliwa Young Africans wanakuwa sana wanazungumzwa kwamba hata Simba walikuwa wanamtaka?
Kwa sababu Simba ina uweledi mkubwa. Simba imeondoka katika ujamaa, imekuja katika sayansi ya mpira. Unajua mpaka sasa tunapoongea hapa, Yanga inatumia imani ya mpira, Simba anatumia sayansi ya mpira. Kwa maana ya katiba zao. Katiba ya Yanga ya mwaka 77 inasema ukijua kusoma na kuandika unastahili kuchagua kuchaguliwa. Katiba ya Simba 2018 ya marekebisho inasema lazima una degree ndio uongoze nini? Simba. Kwa hiyo watu wanazungumza hivyo kutokana na Yanga jinsi inavyoongozwa. Yanga haiongozwi kimpira, inaongozwa kiujamaa, na ndio maana nembo yao ina vitu vitatu, ina vinne. Ina mtu anaruka netiboli, ina mtu anapigana ngumi na kuna mtu ambaye anapiga mpira na sketi. Si ndio maana yake? Maana yake ni watu ambao hawako kwenye mpira ngumi. Sasa bahati mbaya watoto watu wapigana ngumi mbaya amekufa. Analaumiwa nani? Maana yake ni Engineer Hersi, kwa sababu ya tamaa yake ya kutaka kuongeza hela akafanya kampeni za nini? Kaza kuongea ubunge la watu Kigamboni. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo ya jifiche tu kwa sababu unamuogopa sana engineer.
Vijana wakafanyaje?
Ndio maana mwandishi unajificha usionekane ulinioji wewe. Akakuacha kupa ile shilingi 200 yake.
Sababu ana staili moja ya kutoa bahasha ambazo hazijulikani na shilingi ngapi, ina nini haijulikani ndani. Na ndio maana unaamua kujificha ukae chini ya kamera.
Kaka Jabiri, mbona anishambulia sana leo?
Ungekuwa unataka ungekaa nyuma ya kamera, ungeacha ambaye yuko nyuma ya kamera aje anioje. Na kuona unakwepa kamera. Unajua sometimes tuzungumze uhalisia na ukweli ambao tunauona, utaenda kusaidia afya ya mpira. Ule ni utafutaji hela ambao sio wa kihalali, ni mbaya sana ambao ameenda nao engineer.
Sasa lakini kaka Jabiri, Young Africans wameweka ni Yanga Sports Club. Maana ya Sports Club maana yake ni timu ambayo haihusiki na mpira wa miguu peke yake, ina vitu mbalimbali na hata nyewe ni Sports Club.
Sasa kuona hatuna ngumi.
Hamjaamua tu kufanya hivyo, lakini maana ya Sports Club yani ni klabu ambayo inahusika na kuna mpira, kuna michezo si ya netball, michezo tofauti tofauti.
Na ndio maana wenzako wote ambao hawajaenda shule wakinioje waandishi habari wanasema Yanga na michezo yote. Sasa bahati nzuri wewe umeenda shule umebagua swali. Nilikuwa nasubiria na wewe useme Yanga na michezo yote. Tungesema na ule wakina nani nao humo. Umeona? Lakini kwa sababu wewe una discipline, umebagua michezo, umesema baadhi ya michezo mbalimbali. Ni kweli Yanga inahusika hivyo na Simba inahusika hivyo. Lakini nimeambiwa uwe na timu zenye aina ya michezo ya mpira wa miguu aina mbalimbali, sio michezo aina mbalimbali. Timu mfano timu ya wanawake inacheza mpira, si ndio maana yake? Timu ya wanaume inacheza mpira, ndio tulikoelekezwa na usajili wa FIFA. Lakini hiyo vingine ni sports ambayo haiko katika mpira sasa miguu, iko katika sports ambayo ni michezo.
Kwani ngumi ni nini? Si ni sports. Ndio maana sio football, ni sports.
Ndio maana Yanga anaamua kwenda kupiga na ngumi. Kwa hiyo sasa unampeleka.
Yani kwa sababu wale ni michezo hiyo.
Kwa hiyo sasa wataka uniambie kesho kutwa Nkane na mwenzake Shabani Kibwana atapanda ulingoni akiwa na jezi ya Yanga?
Hapana.
Sasa kama hapana, maana yake watawakilisha nembo gani pale juu? Lazima uongee kwa uweledi. Maana yake ukisema Yanga ana ngumi, basi mabondia wakipanda wavae jezi ya Yanga, wawe na logo ya Yanga. Lakini wakina Nkane anaenda kutafutia mtu ugali wakaenda kufanya kampeni, sio ugali wao wenyewe. Hasa bahati mbaya amepigwa mwenzake ngumi ya shingo, amedondoka. Shabani Kibwana atakubali? Maana yake ndugu zake ataandamana. Engineer Hersi alitafutia jela ambayo alishawahi kwenda watu wengine ambao wamekiuka utaratibu wa Yanga. Na Yanga ndio klabu ambayo inapeleka viongozi jela kwa muda mrefu kutokana na wanapoikosea, sababu ina logo ya taifa la Tanzania. Ndio mimi ninachoona. Kwa hiyo mwache atafuta hela kwa staili, lakini mimi nasema kwa Simba sisi tuko sawa. Na hivi unavyoona wanasema tulikuwa tofauti. Sisi sio tofauti, sisi tunaleta changamoto. Wenzetu wa Mwembe Yanga, wenzetu wakina Dr. Mo, wakina Swi, wakina Mandala, wote tunatafuta Simba isimame. Tunatafuta staili gani? Kila mtu anakuwa na staili yake ya kutafuta Simba ifanyeje? Simba isimame. Sio laumu sana na sitaki kuwasifia sana, bali kila mwana Simba ambaye unamuona anaumia na Simba yake, ndio maana anakuja na maoni tofauti tofauti. Kikubwa tu nyinyi waandishi habari mkiwahoji wale watu wajitahidini waje na nini na maoni ya mpira wa miguu, ili tuweze kujenga nyumba moja na tuimbe wimbo mmoja, ili Simba nguvu moja ije na Simba ubaya ubwela halisi iwepo. Hilo ndio mimi ndio naliona kwenye mpira wa miguu.
Ilikuuma kiasi gani ulipoona Musa Balakonte anatambulishwa na Young Africans?
Akusema kweli, kwa umri huu nikiumia atakuwa ni unafiki. Sema ulipata changamoto gani baada ya kuona ameumia? Wanaoumia ni vijana wa sasa kama umri wako wewe, ndio wanaweza kuona jambo lolote ambalo linafanyika Yanga. Sasa bwana jipya lazima umie. Mimi sijaumia. Nimeona ni changamoto ya kuwaumiza kichwa viongozi wa Simba wakalete zaidi ya Balakonte ndani ya Afrika hii. Ndio hicho ambacho mimi nimekiona. Wametuongezea changamoto ambayo tunasema kwamba sasa Balakonte si ameenda Yanga, tutafute zaidi ya Balakonte ili ifikie hatua Yanga ionekane imefanya kitu ambacho sio cha nini, sio cha maana. Na kuna hili neno ambalo linatumika kwa sasa ambalo kwenye mpira hilo halipo, kwamba oh, nani mwenye nguvu, nani ambaye hana nguvu. Haya maneno kwenye mpira hayapo blaza.
Yaani hapo anazungumzia uwezo wa kifedha.
Sasa hakuna nguvu pale, kuna makubaliano kati ya taasisi hii maoni yake na maoni yake na taasisi hii. Mkikubaliana mchezaji anacheza.
Power of money.
Sasa Simba iko mara 9. Nataka uniambie Tanzania nzima inani tajiri kama Mo? Na Mo hela yake anatoa kwenye mfuko wa shati anampa mchezaji, anakuja kusaini.
Sasa Mo anasema kama Mo hatoi hela huko.
Ndio kama hatoi hela, subiria sasa. Safari hii sasa uangalie wachezaji ambao watashuka na wachezaji ambao watatambulishwa ni wa
Hauoni mmeshindwa kumbakisha Shabalala?
Shabalala, kwa sababu ameshatupa dosari la kulialia uwanjani, timu inafungwa analia.
Sio kwamba kahitaji pesa za kutosha.
Hakuna anaweza kataka hela nyingi wakati mchezaji dakika 60.
Mmeshindwa kumlipa kaka.
Wakili msomi kasema dakika 90 haendi, na ni kweli. Shabalala dakika 60 unaomba hata yeye mshabiki afanyiwe hesabu. Amepata tu bahati ya kuweza kuanza akiwa na umri ule. Amepata bahati ya kuweza kuchezea Simba kwa muda mrefu. Lakini ukiangalia na mapungufu mengi sana. Mechi na Kagera Marehemu Magufuli anatuambia tumetobola tundu, sababu ni yeye.
Kipindi yupo Simba
Mechi na Azam sababu ni yeye. Mwendo hana Shabalala. Shabalala anageukia hivi, ageuki hivi.
Shabalala alivyokuwa timu yenu mlikuwa mkimpamba na maneno mazuri. Leo hii kama mnamgeuka vipi?
Hapana, ninazungumza maneno ya mpira. Kwani Shabalala spidi anayo?
Ameshinda na yule mtoto wa Azam. Lakini spidi inahitajika katika nini? Katika jambo lolote, hata kwenye kuongea. Ukiwa na spidi maana yake mwandishi wa habari hawezi kuuliza maswali ya ajabu ajabu. Lakini ukiongea bila spidi unampa mwanya mwandishi wa habari anakuuliza maswali hata ya jikoni. Si ndio maana yake? Ukiwa na spidi mwandishi wa habari anashindwa, anasema namuuliza swali gani akati kamaliza. Kwa hiyo ndugu yangu, tunaelekea katika kukamilisha masuala yetu ya usajili na viongozi wetu bora ambao tunao. Kwa sasa Tanzania nzima, Afrika Mashariki, hakuna viongozi bora kama Simba Sports. Wakiamua jambo lao moja linapita. Na ndio maana mimi binafsi nawapongeza Mo Dewji, nampongeza Murtaza Mangungu, naipongeza bodi ya kurugenzi wa klabu ya Simba. Hii ndio inaiongoza Simba ya sasa, ndio inaiongoza Simba bora. Na vile nimpongeze ndugu yangu mwenye usajili wake bora, mtu mmoja anamuita Isasi Magoli. Huyu jamaa ana jicho la mbali sana. Nina imani siku mbili hizi Yanga itaonekana kama Mtibwa, Simba itaonekana kama National Rally Tanzania kutokana na ule usajili ambao wataufanya. Bali viongozi mtuvumilie, sio washabiki. Tukipepesa macho tukiona tunazungumza tofauti mtuvumilie. Kikubwa tusiwatukane, tusiwakashifu. Lakini tukitoa changamoto ndani ya klabu yetu tuvumilieni wote. Wale wenzetu, sisi wote ni wana Simba na Simba tunaiba pamoja. Msichukie viongozi. Viongozi bakini neutral. Fanyeni kazi za Simba ili tuweze kuona matunda. Ukiona washabiki wanaongeongea, hiyo klabu ni kubwa na alitarajia itafanya makubwa. Kwa hiyo msiwagae washabiki na wala msiwaone washabiki wananongwa. Sisi wenyewe hapa, mimi binafsi nitakaye kutana naye yote, shabiki wa Simba amevaa jezi ya Simba, huyo ni ndugu yangu, na huyo hata kama ni nyumbani kwake naishi naye bila wasiwasi. Simbagui na mimi asinibague. Tuumbane kwa hoja, tusilumbane kwa ujasiri kama waliokuwa nao Yanga. Sababu washabiki wa Yanga ni uadui ndio wameweka wao. Sisi na Simba tuweka uadui. Leo kesho ukiona mshabiki wa Simba anaongea hili, unakuta Simba anaongea hili, baadaye mkikutana mnamaliza. Kikubwa zaidi tukutane katika hamasa inayofuata ya 2026 ambayo tunaenda katika kubadilisha slogan ya kuelekea hatua ya nani? Ya hatua ya makundi katika mashindano ya klabu bingwa. Yanga anaanzia nasari, Simba anaanzia form 1. Nani mkubwa hapo? Swali kwako mwandishi. Yanga anaanzia nasari katika mashindano ya kimataifa, Simba anaanzia form 1. Nani mkubwa hapo?
Fafanua swali lako nikujibu.
Maana yake Yanga anaanzia katika chekechea, hatua za awali za
Bado hujafafanua, fafanua vizuri.
Nifafanue maana yake unataka nimlenge mtu.
Nataka ufafanue ili nikujibu vizuri.
Yanga Afrika kwa mujibu wa CAF, Yanga Afrika ataanzia hatua za kwanza za chini. Simba ataanzia hatua za pili. Si ndio maana yake? Kitaalamu wanaita ni hatua ya kwanza na hatua ya pili. Si ndio maana yake? Ndio maana mimi nimeita nasari na form 1. Nani mkubwa hapa? Nijibu sasa, si tayari shafafanua.
Au tuwaachie mashabiki watatujibu pale.
Na kama wanataka kuelewa zaidi, watie bando la shilingi 2000 waangalie hoja na hoja za Jabiri. Kama umetia bando la 500 huwezi kunielewa kwa sababu utakutana na kitu kidogo, lakini nimeongea vitu vingi sana. Weka bando, ingia ndani. Sikiliza mazungumzo yangu yote. Mwisho wa siku Mungu akipenda, unaweza ukanifuata, au kama ni upande wa Yanga unaweza ukaambia ushabiki upande wa Simba, tukaendelea moja. Na nimeongea katika tawi bora la Karume Unstoppable. Hapa nilipo ndio tupo katika kuchakata mchakato wa kuelekea Simba Day na mchakato wa kuangalia wachezaji ambao wanasajiliwa. Sisi hapa Karume Unstoppable hatuko kwa ajili ya kuangalia kiongozi kakosea au kapati au shabiki wa Simba kakosea au kapati. Sisi tunaangalia kuelekea ratiba ya klabu inasemaje. Jezi itoke kwa wakati, tuingie katika Simba Day, tuwasupport wachezaji. Na mwaka huu jezi nitakaovaa mimi mshabiki wa Simba ni jezi bora na imani kuliko hata misimu yoyote, kwa sababu watu ambao katika upande wa jezi ni watu ambao wanaweza kuivalisha Manchester, wanaivalisha Liverpool. Mwisho wa siku wanakuja kutuvalisha Simba Sports. Tutavaa jezi yenye quality kubwa. Kila mwana Simba ajitahidi kuweka 100 100, siku jezi ikitangazwa tuweze tukanunue jezi zetu. Na nina imani na wadhamini hawa, jezi yao wataishusha bei kuwa na kiwango cha hali ya chini ili kila mwana Simba aweze kununua na kila Mtanzania aweze kununua. Na baadhi ya waandishi wa habari safari hii watavaa jezi ya mdhamini huyu, kwa sababu jezi yetu haina mdhamini mwenye kamari wala pombe. Ni mdhamini ambaye amekuja katika kuenjoy sasa soka la Afrika na soka la duniani kiujumla. Nina imani na mdhamini huyu. Kwa hiyo tujiandae wana Simba na washabiki wa Simba na wanachama, tuyaache yote, tuende tukanunue jezi kwa wingi, tujiandae kwa ajili ya kuisupport Simba yetu. Lakini Ahmed Ally, Mungu akupe maisha marefu kwa haya ambayo unayaongea kwenye media. Wana Simba wengi tunayaelewa, tofauti na Ally Kamwe. Endelea kuwa hivyo hivyo, usiige. Acha Ally Kamwe azungumzie kikundi cha Yanga, wewe zungumzia Simba Sports ambayo imeacha nchi ya ahadi, ambayo FIFA anaijua, CAF anaijua. Yanga FIFA hajulikani. Lini rais wa FIFA alikuja kwa ajili ya Yanga Tanzania?
Waambie pia tumalizie, waambie tofali la ubingwa.
Tofali la kusajili wachezaji wasiokuwa na kiwango. Chendeeni kuchangia. Sababu kisajili mchezaji ambaye ana kiwango, lazima usajili kwa tofali.
Shukrani sana kaka Jabiri.
Asante.